Wagonjwa Mwenyezi Mungu awajalie shifa, walio na mitihani mbalimbali Mwenyezi Mungu afanyie wepesi katika mitihani, wale wenye matatizo yao Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo, na wale ambao wametutangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, awarehemu daima. Sote njia yetu ni hiyo hiyo, walikuwa kama sisi, sisi tutakuwa kama wao pia. Maisha haya sote tuko safarini, kule ambako tunaelekea ndiko tunakwenda kuishi milele. Kwa hivyo tunaangalia maisha yetu ya sasa, ni nini ambacho tunafanya. Pia msikilizaji, kipindi hiki cha Women's Corner kimedhaminiwa na Brookside Instant Milk Powder. Kwa hisani ya Brookside Instant Milk Powder tunakuletea maziwa haya mazuri sana, maziwa ambayo unatumia kupikia chai nzuri sana pale nyumbani na pamoja na vyakula vingine. Hii maziwa Brookside Instant Milk Powder unakoroga tu na maji warm, kisha unaanza kutengenezea mapishi yako pale nyumbani na pale dukani. Bei yake ni nzuri sana. Kumbuka Ramadhani hii tumekuwekea 15% discount katika maziwa haya. Kwa hivyo kama huna hii maziwa, hujawahi kuitumia, basi una fursa ya kuweza kuitumia kabla Ramadhani ukamilike. Pia msikilizaji, mimi hukupa nafasi ya kuweza kujishindia zawadi ya Brookside Instant Milk Powder. Kwa hivyo jaribu jaribu sana bahati yako kila siku napokupa wakati wako msikilizaji. Haya, katika mapishi ya leo msikilizaji, kabla nianze kumtafuta mshindi wangu wa leo, tutatayarisha tambi za mayai. Wajua tambi za mayai ni moja kati ya chakula kizuri sana na huchukua muda mfupi sana katika kuandaa. Kwa hivyo kama wewe hupendi kuspend a lot of time pale jikoni, kumbuka tambi za mayai ni mojawapo ya chakula ambacho unaweza kutayarisha pale nyumbani kwa muda mfupi sana. Tuanze kwa kujua mahitaji, vipimo. Utahitaji tambi nusu pakiti, utahitaji vitunguu maji mbili vikubwa, karoti moja, hoho moja, vitunguu saumu, minji zilizochemshwa nusu kikombe, mafuta kwa kiasi upendacho, mayai mawili na vile vile chumvi kwa ladha upendayo. Okay, utahitaji tambi nusu pakiti, utahitaji vitunguu maji viwili vikubwa, karoti moja, hoho moja, vitunguu saumu, utahitaji minji zilizochemshwa nusu kikombe, utahitaji mafuta kwa kiasi upendacho, utahitaji mayai mawili, vile vile chumvi kwa ladha upendayo, salt to taste. Okay. Haya, baada ya hapo tunaingia katika mapishi yetu. Tunaanza kazi pale jikoni. Unaanza kwa kuchemsha maji ya moto sana. Ongeza chumvi na mafuta kidogo, weka tambi kwenye maji hayo, chemsha hadi ziive. Chuja maji yote ili kupata tambi kavu. Piga mayai katika bakuli kisha weka pembeni. Katika kikaango weka mafuta, vitunguu maji, vitunguu saumu, hoho na karoti. Kaanga kwa pamoja katika moto mdogo kwa muda mfupi, kwani mchanganyiko huo hautakiwi kuiva sana. Ongeza tambi na minji katika kikaango, geuza kila mara ili kuweza kuchanganya. Baada ya hapo, ongeza mayai kwenye tambi, kisha geuza kwa haraka bila kupumzika hadi mayai yaive na tambi ziwe kavu. Katika hatua hii, ongeza moto uwe wa wastani ili mayai yapate kuiva na kushikana na tambi vizuri, tayari kwa kula. Kwa hivyo hivyo ndivyo jinsi unavyofaa kutayarisha tambi za mayai. Very simple recipe hapa. Unaweza kujaribu leo wakati ambapo unatayarisha futari ya familia yako. Mimi naitwa Samira Geloro. Baada ya mduso kwa mrefu, narudi tena kwanza kumtafuta mshindi wa leo wa Brookside. Usiende mbali.